Nilipelekwa kwa lesbianism by my cousin. Nikiwa na mimba ya mtoto wangu, I remember there was a spirit ilikuwa inaniongelesha, inaniambia because ulikuwa unafanya hivi, huyu mtoto wako mwenye umembeba kwa tumbo ukimzaa atakufa. Naangalia mtu ako kwa church, tukiwa sasa kwa church, naangalia mtu amesimama pale mbele, mimi mwenyewe nasikia hiyo spirit inanikujia, inaingia kwa mind yangu, inamtoa ule mtu nguo zote. Alikuwanga ananipigia simu ananiambia, na ujue mahali popote unaenda mimi huwa na kuwatch. Huwa na kuwatch.
Kamiti is my very good name. Now, niko Dagoretti. Na mgeni ambaye niko naye sio mwingine, anafahamika kama Rachel Wanjiku Mburu. Na Rachel, wakati ambapo alikuwa ni mtoto mdogo, aliachwa na mama yake na basi kabidi nyanya yake aweze kuchukua usukani wa kumlea akiwa pamoja na nduguye. Sasa ni kwamba na nduguye huyu ni yule ambaye ni mkubwa wake. Sasa hapo Rachel aliweza kujipata katika mambo ambayo wakati huo hakudhania yalikuwa ni mambo mabaya, na labda unajiuliza ni mambo gani haya? Basi tega sikio. So Rachel, here we are, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ili tuweze kusikia ushuhuda wako wa vile ambavyo Mungu aliweza kukunusuru na uko hapo ukikiri ukuu wake.
Yes.
So unasema kwamba mam sikuaga aliaga, aliwaacha wewe and your brother.
Yes.
Okay.
And akaenda Mombasa and akakaa for 5 years.
Sasa hiyo nyinyi watoi like wadogo tu.
Sisi alituacha, me I was like nilikuwa mtoto wa 5 years. And akaenda akatuacha na shosho. And that time alikuja nikiwa class 4. Yes. And bado hatukukaa na yeye, tuliendelea kulelewa na shosho.
Yes.
Yes. Until nikafika class 8. Nikiwa class 7, that's when the issue started. Ndo nimekam kurealize that was the time nimerealize issue yangu ilianza.
Ukiwa class 7.
Yes. Issue yenye ilikuwa, I find myself nilipelekwa kwa lesbianism by my cousin. One of my relative.
Alikuwa kwa shosh.
Yes, tulikuwa tunalelewa tukiwa wasichana wanne, but sitataja ni nani. So that was the time nilikuwa nikaingia kwa hiyo kitu, but sikujua it was bad. Mi nilikuwa nafikiria ni kitu, yani ni kitu tu hivyo. After sasa tumekaa nikiwa class 7, nikaendelea kufanya hizo vitu tukiwa na yeye, and then nikaendelea until nikafika class 8. After nimefika class 8, I remember kulikuwa na watu walikuwa wanakuja shuleni wanatuongelesha. Then they give us hiyo kitu, wakatuambia hiyo kitu si mzuri, and then mjue, yani muokoke, mjue Mungu vizuri. Unajua venye watu wenye wanakujanga shule wanafanya. So mi nikaanza kuuliza, what is this I'm doing? And nikaanza kujirudia ndani yangu, nikauliza, is this kitu ninafanya ni kizuri kweli? Lakini sikushika hiyo kitu vizuri venye mtu anaweza ishika useme nitaacha. Sikuacha. Tuka separate now, and mi nikaachwa ushago, nikaendelea kusoma. And nikamaliza class 8, and then sasa yeye ameenda, mi niko kwa shosho. Then I am sasa nikamaliza class 8, nikakuja huku Dagoretti. So kufika huku, hiyo kitu haikuwa imetoka ndani yangu. I know that ni devil alikuwa anataka kunitumia. So hiyo kitu haikutoka ndani yangu. So nikaanza kujiuliza, I can't, hii kitu ninaona iko na aibu, wacha ni I do it on my own.
Sasa umekuja Dago, umekuja kudu sasa venye umetoka home.
Yes, nimekuja kukaa na mzazi wangu.
Oh, sasa umekuja kukaa na madhe. Okay.
Nikakuja kukaa na yeye.
Mhm.
So mi nikaanza kusema because my cousin is not there, I can't introduce to anyone else, I can do it on my own.
Mhm.
So me, I started that thing nikiwa peke yangu.
Mhm.
And after sasa nimekakaa, I remember tulienda kwa conference. That conference ilikuwa ya youth. That time sasa niko kwa secondary school. So tukaenda kwa conference, tukafunzwa vitu mingi zenye huwa watu wanafunzwa huko, tukafunzwa.
Mm.
And then mi kukuja home nikaanza kujiuliza, by the way tulifunzwa hizo vitu za yani si mzuri sisi kufanya. So mi nikaanza kujiombea, but sikuwa najua ati hii kitu inahitaji maombi deep. Sa mi nilikuwa naomba ile ya juu juu, but nikienda tu nikiacha some like tuseme month mbili ama moja, then tena inarudi.
Mhm. Mhm.
Mi nikaendelea nayo hadi nikiwa form 3.
Mhm.
Nikatoka shule, after that ndio nilioleka.
Oh, okay.
Yes, nikaoleka. That spirit ilikuwa tu bado inanifuata, but hiyo time yote ndio nikuje nioleke, nilikuwa like nilikuwanga naiombea, but haikuwa imeisha vile kabisa.
Mhm.
Sa nilikuwanga juu na struggle kabisa ndio hiyo kitu niiache, but nikajaribu nikajaribu, but haikuwa inaisha.
Mhm.
Hiyo kitu ina affect life ya mtu. First of all, kitu yenye nimekuja kujua, in future inakuja kuharibu your generation.
Mhm.
And then again, hiyo kitu inafanya usiaitimiza ile kitu Mungu amefanya, amekuumba ukuje ufanye kwa hii dunia. Kitu ingine inaharibu your spiritual, hiyo kitu spiritual ya, yani ndio ukae kwa mwenendo wa Mungu, inakufanya ukae far away from God.
Mm.
Yes, unajifanya unajikuta life yako is not to God. So hiyo kitu it is not good at all, at all, at all.
So, yeah.
Because matunda yake si mzuri juu ukikuja kurealize hiyo kitu, yani naweza sema ime destroy my life, which I did not know it was kitu mbaya.
Mm.
Imemess na kama sijaitimiza purpose yenye God aliniumba nifanye.
Mhm.
After nikitaka kuenda step ndio nifanye kile kitu Mungu amenituma nifanye, unasikia hiyo nini, unasikia hiyo like hiyo shy, yani kuna hiyo feeling unasikia, yani nikienda mbele za watu ni kama watajua, ni kama wataona mimi niko hivyo.
Mm. Okay. Mhm.
Alafu kuna ingine, it brings rejection.
Mhm. Kukataliwa.
Inaleta rejection, you started be rejected by people.
Mm.
Again inafanyanga upate hiyo trauma ya kukaa peke yako. Unaona maisha yako ni kama uliumbwa ukae peke yako. You never, ukirejectiwa na watu, you find yourself unakaa alone.
Mm.
When nimeolewa nikapata mtoi, nikiwa na mimba ya mtoto wangu, I remember there was a spirit ilikuwa inaniongelesha, inaniambia because ulikuwa unafanya hivi, huyu mtoto wako mwenye umembeba kwa tumbo ukimzaa atakufa.
Ala. Mhm.
Huyu mtoto mwenye umembeba kwa tumbo yako si atakaa. Hiyo kitu inaniongelesha kwa masikio nikiwa tu nimekaa hivi tu, nikisikia mtoto amekick, nasikia, unasikia huyo mtoto wako, huyo mtoto atakufa. So mi nilikuanga ile mi naomba Mungu namwambia mi I started, yani nikaanza tena kumuomba Mungu sana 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 sana, nikamuomba. Saa hiyo sasa mi sijielewi ati nimekosea Mungu sana ile kitu, yani hata ni sikuwa naelewa yani hii Mungu ni nani vizuri, sikuwa nimemuelewa vizuri.
Mm. Mm.
So mi naomba Mungu, namwambia tu huyu mtoto ataishi, ataishi huyu mtoto, na kuomba Mungu usaidie huyu mtoto ataishi.
Mm. Mm.
So nikapata mtoto. After kumpata mtoto, huyu mtoto wangu akifikisha 1 year akaanza kugonjeka, anapatwa na pneumonia.
Hiyo pneumonia inampea hii kitu inaitwa ni kama epilepsy. Anakazwa nayo, anakaza macho.
Oh, ile ya kukauka ile.
Anakauka kabisa. So ile sauti inaniongelesha, inaniambia huyu mtoto atakufa.
Tulikuambia.
Tulikwambia mtoto atakufa. Mimi nabeba mtoto wangu nampeleka mbio hosi. Naenda nikimwombea, nikimwombea Mungu tu, naomba tu. Tena na regret zile vitu nilikuwanga nafanya kitambo. Naanza kumwambia Mungu, Mungu naomba tu nisamehe. Kama ni hilo kosa nilifanya, Mungu tu nisamehe. But you give this my son life. Namwambia Mungu tu saidia huyu mtoto aishi. Naenda kwa hosi, mtoto anatengeneza, tunarudi home. After 2 weeks again anashikwa nayo. Ile sauti inaanza kuniongelesha, this mtoto atakufa. Huyu mtoto atakufa. Mimi nikaanza sasa kujua after nimekaka, I remember nilienda church ya kina bwana mwenye alinioa. So huyo mhubiri mwenye alikuanga anahubiri alikuwa ananiambia, anatuhubiria. Sasa nikaanza kushika vitu, kuna fasting, kuna nini, kuna nini, and then I started fasting. I remember nikaanza ku fast nusu mchana na fast from morning to saa 6 so that I can nikinyonyesha mtoto, nilikuwa nanyonyesha that time.
Oh yeah.
Nikaanza kuona like hii disease yenye inashika mtoto wangu ni kama inaisha. But ile spirit inaniambia huyu mtoto atakufa. Huyu mtoto atakufa. Just because of what you did. What you did. Hiyo sauti ndio iliishi kuniongelesha. But
And did you ever share with your husband during that time?
no, I have never shared my story with anyone.
Kuma? So it was a top secret.
Yes, it was my secret alone and God. So me, hiyo wakati yote mtoto wangu amegonjeka hadi akafika 4 years, ndio nikaona hiyo disease imeanza kuisha, ikaanza kuisha, ikaanza kuisha. So ile spirit bado haijaniacha, haikuniacha, ikaniambia this time round wacha uone mambo zenye tutafanya.
Inakuongelesha tu. Yeah.
Mimi naanza kuomba Mungu. I don't know, mi sikuwa na hiyo spirit yenye ya kuniongelesha iniambie ati hii kitu inafanyika kwa maisha yako ni spiritual, you can go to a spiritual father, talk to him. Mimi ni ule mtu nakuanga najiekea vitu zangu, I don't talk to anyone. I just keep it unto myself. Ni struggle nayo hadi mahali itanifikisha. So that time I remember tulikosana na bwana mtoto and akanifukuza. So after kunifukuza nikaenda Thika. After nimekaa Thika, nilikuwa nakaa na mama yangu mdogo. Aya, that spirit kaniambia, ona tena umeachwa. Ona umeachwa.
Inakuongelesha tu.
Nasikia hiyo sauti inaniambia, ona sasa umeachwa. Again mtoto wangu akashikwa na hiyo ugonjwa usiku. Kaniambia sijakuacha bado. Huyu mtoto tunaacha kama ameisha.
Like unasikia sauti kabisa.
Inaniongelesha. Yes, nasikia hiyo sauti inaniambia huyu mtoto wako ataisha. So venye nilikuja kurealize this spirit, unaona hii lesbianism and hii ingine masturbation inafanya kuna spirit fulani huwa inavuruta.
Masturbation.
Hizo ma spirit ndizo zilikuwa zinaongea kwa mind yangu. And then I could stay like this, naangalia mtu ako kwa church, tukiwa sasa kwa church, naangalia mtu amesimama pale mbele, mimi mwenyewe nasikia hiyo spirit inanikujia, inaingia kwa mind yangu, inamtoa ule mtu nguo zote.
Na ni kanitha like in wow.
I started thinking about that person. I started sleeping with him in the spirit.
Na yeye ni kupreach na preach ama ni kuongea na ongea.
Na yeye ana preach, anaongea.
Umemtoa nguo.
Yes, umemtoa nguo, unaona hiyo spirit mi nilikuanga nasikia kitu kama as in, sasa nitasema ni kama nini? Nilikuwa nasikia masikio yangu kuna kitu inasikia, si uko huku kwa hii dunia, niko kwa dunia ingine.
Dunia ingine.
Yes. Sasa mi nikajipata naenda kwa church na pastor amesimama ama mtu yeyote amesimama, nikimuadmire I started ninamtoa hizo nguo zake zote.
After nimekuja kurealize this thing, mimi mwenyewe sasa nikiwa Thika ndio nilianza kuona shida sasa. Mtoto wangu amegonjeka, I don't have money, niko kwa mama yangu. So nikapata kazi ya nyumba tena. Nilikuwa nimeandikwa na shosho na guka mwingine, nilikuwa nakaa kwake. Huyo shosho, and I thank her so much, aliniandika na mtoto, nilikuwa nakaa huko kwake. So the time aliniandika huko, alikuwa amenipea nyumba. Sasa tulikuwa tunakaa separate na wao, na sisi tuko kwa kanyumba kengine alikuwa ametupea hapo na mtoto wangu. Sasa at night hiyo siku nikasema mimi nitakuanga naamka because me I'm dealing with something that I don't know what is this I'm dealing with. Nitakuwa naamka usiku kuomba. Naamka usiku naanza kuomba. Mimi naomba najikuta nimelala chini nimesweat tu. Najikuta nilikuwa naomba na nililala, lakini nimesweat, nimejaa sweat kwa kichwa yangu. So that time nakumbuka vizuri nikamet a guy. That person, and mimi sijui nini the enemy alikuwa ananifuata na njia gani. Amenifuata sana. Akanipatanisha na mtu, tukapendana. I don't know, sasa nitasema ni kama nini, aliintroduce kwa vitu zingine mbaya kuliko zenye nilikuwa nazo. But me bado sijajijua kispirit, yani venye nimelelewa na guka yangu, nimelelewa kama mtoto anamjua Mungu, mtoto mwenye, yani hata wakiulizwa sahi, huyo mtoto walikuwa wanasema anamjua Mungu sana. But vitu zenye mi nilikuwa napitia mi mwenyewe, mimi vitu zangu I don't share with anyone. I keep them on my own.
So ukapatana na huyu?
Yes, nikapatana na yeye. After kupatana na yeye, this man akanipenda sana, ile mimi nilikuwa naona after nimerejectiwa na huyo, hata nishapata mwingine ashanipenda. Tukaendelea na yeye. Sasa kitu yenye mi sikuwahi jua what was that, but nilikuwa najiuliza sana kwa nini huyu mtu anatakanga kukuja kwangu kulala kwangu nikiwa kwa ile wakati ya wasichana. And the time nilikuja kugundua after praying so much, nilikuja kujua this man alikuwa ananiuza kwa nikuwe agent wa kuwapelekea watu kwa shetani.
Was he a rich person? How?
Yes, he has money.
Okay.
Alikuwa, but he could not provide anything. Just a phone alinibaia ya kuongea mi na yeye. And then akaeka ile kitu, concentration yangu yote ilikuwa inampiga yeye peke yake. Hakuna kitu ingine ningefikiria. Ningesahau hadi mtoto. My concentration ilikuwa tu yeye. That man akanitumia almost 1 year and a half. Ndo nikakuja kugundua huyu mtu alikuwa anafanya hivi kwa nini. Nikaanza kujiuliza, nikaona mambo mingi, nikakosa kazi, nikatoka kazi kwenye nilikuwa, nikakosa pesa, nikakosa, yani nikakaa tu stagnant. I don't have anything, I'm just there. This life, mind yangu haifikiri anything. Life yangu naona ikiwa sawa, but haiko sawa. Lakini nasikia, yani siwezi fikiria like venye mtu anakaanga unafikiria, unasema I have a baby, huyu mtoto anahitaji kukula na I'm just there. I'm not thinking about anything else, just that man.
Ever told you things that suggested that probably he was not a straight person?
Sasa kitu yenye alifanya, once niliseparate na yeye nikaenda ushago kwa shosho, juu nilitoka huko kwa huyu shosho alikuwa ameniandika, nikaenda ushago. Alikuwanga ananipigia simu ananiambia, na ujue mahali popote unaenda mimi huwa na kuwatch. Huwa na kuwatch. So mi ninajiuliza, na take hiyo kitu kama ni vile tu mtu anaweza kuambia tu.
Kukutishia tu.
Nasema ananiwatch aje? So mi ni the time nimekuja kurealize ni time alikuja hadi huku Dagoretti, alinilocate. Ni mi nilimwambia tu nakaa huku Dagoretti, but he located me.
Akakuja akaniambia, mimi nilikufunga hadi hakuna mwanaume atawahi kuchukua isipokuwa mimi.
Mhm.
Ai, mi nikajiuliza kwa moyo wangu, ai, why did this man say this? Mi nikaanza sasa maombi.
Mhm.
That time sasa ninaenda kwa church, I just pray and then go home. I just pray, go home. Ah, tukahubiriwa mhubiri akasimama akasema, akahubiri vitu zilifanya hata mimi nikaanza kusikia, hey, this life that yenye ninakaa, ai, hii maisha yangu hapana, imekuwa ngumu sana.
Mhm.
Sina kazi, najilipia nyumba, I've been rejected. That time tumekuwa na huyu bwana, huyu guy mwenye tumepatana na yeye, my mom rejected me with my son. After that I remember my mom akagonjeka. Kwetu home mama alikuwa na rafiki mwingine hapo. Akakuja akapata mamangu amelala kwa kiti, haamki. Alipokuja walikuja na pasta mwingine hapo and wakakuja na yeye wakaombea mamangu, but mi nilikuwa nimekaa pale kwa kakona nikiwa nimeshika mtoto wangu hivi, nikasikia huyo pasta ameniuliza, wewe unaitwa nani? Nikamwambia. Akaniuliza, wewe ni mtoto wa huyu? Nikamwambia eh, nitafute kesho kwa church yangu iko pale mahali fulani.
Mhm.
Sasa mimi nikaenda.
Mhm.
Nilienda kufika kwa mlango hivi, nilianza kusikia moto kutoka kwa kichwa inateremka hivi hadi kwa mguu. Nikaanza kutetemeka, nikakaa chini. After nimekaa chini, sikuweza kumwangalia hivi na macho yangu. Sijui venye nilijipata nimefika huko mbele kwa church. Nikafika huko mbele, nikaanguka huko mbele. I started confessing with my mouth what have been happening to me.
Mhm.
Nikatoa, nikamwambia vitu mingi, nikamwambia, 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 and then I fainted. I remember deliverance yangu ilikuwa kutoka asubuhi saa 4 hadi saa 7. Tumbo yangu ilikuwa imejaa, yani sijui ni nini ilikuwa imenikausha hivi. Nilikuwa nasikia nimechoka, nimeenda a whole month. A whole month ndio niongeleshwe hizo vitu ziishe.
Mhm. Na hizi masauti zikuondokee.
Na hizi masauti ziniondokee, hizi masauti zinaniongelesha.
Mhm.
And then at the time nikitaka kumwambia mtu, hiyo sauti inanizuia kabisa. Inafanya hiyo kitu naisahau, naisahau.
Mm.
After that inaniambia, ulikuwa unataka kusema nini?
Mhm.
Inaisha, inaenda, then inaniacha tu.
Like the devil is now tormenting you thoroughly.
Yes, yes. After nimeenda nimefanyiwa hiyo deliverance, hiyo kitu ndio ilienda ikaisha na nikaokoka tena. Nikaombewa na nikaokoka tena.
Mhm.
After that akaniambia, I will not tell you ukae kwa hii church yangu. Just omba Mungu akupe ile church yenye utaenda ukae na uende ufanye kazi ya Mungu huko.
Mm. Mm.
Juu wewe ni mtoto wa Mungu, akona haja na wewe ufanye kazi yake.
Wow.
Sasa mi ndio nilienda nikamuomba Mungu, akanipeleka hadi sasa kwa church yenye saa hii niko.
Kule ambako unashiriki. Naam.
Yes, nikaenda nikapata pasta mzuri, mama mzuri. Nilikuwa naona nikiambia watu hii story, watanibeba aje?
Mm.
Watu wataona aje?
Mm.
But imefika mahali even God akaniambia hii kitu nataka uiongee ndo watu wajue mahali huwa natoa mtu namfanya kitu.
Mhm.
Nika record my song na nika shoot video na nikaiweka kwa YouTube.
Yeah. All right.
Kwa YouTube najiita Rachel Mburu Gutire.
Mhm.
That song inaitwa Gutire.
Rachel Mburu hakuna. That is what it means.
Yes, everything is possible with God.
Okay.
Mungu anaweza kukutoa mahali akupeleke pahali, akupee grace, akusaidie, akuinue, kwa kuwa ukienda kufanya hizo vitu zenye unafanya, you are destroying your life.
Mm. Yes.
You will never, yani hutawahi maisha mzuri ukifanya hizo vitu. Maisha yako itaharibika, maisha yako haitawahi kuwa stable, utaishi kujiuliza ni nini nilifanya. After umegrow utajiuliza utafanya nini? Ulifanya nini ndio hiyo Yani utakuwa unajiuliza maswali mingi because itakuwa imekudestroyia life. Kwa Mungu kuna faida, lakini kwa shetani hakuna faida.
Yeah.
Shetani huwa anarudia vitu zake. Sasa hizo zote ni vitu za shetani zenye anachezanga na mind zetu. Ilikuwa karibu kunieka depression, by the way. Yes.
And nowadays you no longer hear the voices.
I don't have anything.
Na Mungu alikukomboa na akakumboa sawasawa.
Alini kabisa.
Na unajua kwamba kuna ukombozi katika Kristo Yesu.
Yes.
Wow.
I know that.
Amazing. Now, that is Rachel Wanjiku Mburu, ambaye kama vile ambavyo umesikia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka hapa Dagoretti. Na umesikia vile ambavyo, by the way, I wanted to ask you kabla nimalizie. Cousin, mliwahi kutana naye tena? Mmewahi kutana naye tena?
Yes, tunakutananga.
Have you ever had that conversation with her?
No. Iliisha hivyo. Just aliona.
Na yeye mwenyewe ukimuona unaona kama ni mtu alibadilika?
I don't know about her.
Okay. But mmekutana?
Yes. Tunakutananga sometimes.
Yeah.
Yes.
But najua akikuangalia najua kwamba ulikombolewa. Huwa unamuombea?
Sana.
Wow, Rachel Wanjiku Mburu akitueleza vile ambavyo mlango uliweza kufunguliwa akiwa na umri mdogo through her cousin, na akapata ameingia kwa lesbianism, although wakati huo hakuwa anajua ni nini hiyo. Baadaye ndivyo akapata ameingia katika mambo mazito, amefika mpaka na mahali lesbianism ikafungua mlango wa masturbation. Masturbation, lesbianism, rejection, stagnation. Oh yo, think of all those bad things that you don't want to ever ever happen to you. Unaweza kuwa ni mtu ambaye you have a great calling, you have a great potential. Mwingine labda umesoma sana, lakini shetani anajua pamoja na hizo certificates zako anakuingiza kwa kamlango kenye anajua hata hizo certificates hazitawahi kukusaidia, because you compromise so much. And by the time unakuja kurealize, thank God, because he will always give you another chance when you allow him to. So ni Mungu akusaidie. Na pia umesikia kwamba pia the enemy alikuwa anatumia trick ingine ya kukufanya ama kumfanya asijieleze, asimwambie mtu yeyote. Akitaka kuongea, sauti zinamuuliza unataka kusema nini? Mpaka anataka kujifungua, sauti zinamwambia huyo mtoto, because of what you did, tutamuua. Na wakati ambapo sauti zinamnenea hivi, ni wakati ambapo anaona kabisa kabisa, I want to come out of this. Wacha Mungu akuelekeze. Even if you'll open up to your mom, to your dad, to your uncle, to your teacher, to one of your friends who is born again, so that hata wakati ambapo unazidi kujiombea, pia upate mtu ambaye anaweza akasimama na wewe, wewe na wewe. If someone comes to you and opens up, ni kwa sababu what you're required to do is to stand with this person, pray for them, guide them, even if kama itamaanisha seeking for a professional help. But many other times mtu anakuja anakueleza mambo ambayo unapitia, sasa na wewe unapata stori za kwenda kwa hoteli kukunywa chai huko. Mtu ambaye alikutrust na mambo umsaidie, sasa ndivyo umepata kupigia watu, kujeni, niko na story, unaona so and so anafanya. Tafadhali, if someone ever comes to you na kwambia kwamba this is what I'm going through, that is someone who is really struggling. The best thing that you can do ni kuwashika mkono. Kama wewe mwenyewe utahisi ya kwamba you don't have the capacity ya kuweza kuelekea vizuri, always I believe Mungu atakuelekeza kwa mtu ambaye ataweza kumshika mkono na ataweza kusimama tena. We thank the Lord because haishi maisha ambayo alikuwa anaishi wakati ule. Kamiti is my very good name.